Hatujakuja hapa leo maneno ya siasa. Hapana, tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara. Mambo ya siasa iko na siku yake bwana, ama namna gani? Na kila mtu atajipanga na mambo ya siasa, ama ni namna gani? Yes, kila mtu atajipanga na siku ya siasa. Nyinyi mliambiwa ya kwamba ili uapply Nyota lazima uwe ni wa chama fulani. Mliambiwa lazima nyinyi ni watu wa kundi fulani ama jamii fulani. Si kila mtu aliapply. Hakuna kusemekana wewe ni wa dini gani, hakuna kusemekana wewe ni wa chama gani, haijasemekana wewe ni wa mrengo gani, haijasemekana wewe ni wa one term ama two term ama long term ama no term. Kila mtu amekuja hapa kwa sababu ya mambo ya biashara. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? We must not politicize everything. Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people. Hawa watu wanajua vile watafanya. Ni kweli ama si kweli? Na wacha niwasaidie, let me read for them a verse. Zakaria 4:10. Yes. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings. Si ndio? Hapo kwa 50,000 kunaweza kuanza biashara. So wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Nyinyi mnanielewa mangwana? Yes, we must compete in this country on ideas. Walikuwa wanasema, oh, hata nilisikia juzi mwingine anasema ati, oh, huyu Ruto awachane na mambo ya housing, sisi tutajengea nyumba wenyewe, tunataka Ruto aanzishe viwanda, vijana wafanye kazi viwandani. Unajua such leaders, they don't understand the connection between housing and industry. For you to do housing, you will develop huge industry in cement manufacture. You will develop a huge industry in steel manufacture. You will develop a whole construction industry that will hire millions of Kenyans to you to run the housing program. So they cannot connect. They don't know the connection between industry and the housing. And that is why Kenya haijasonga mbele, because tuko na watu ambaye, anyway, sitaki kusema sana. Na mimi nataka niwapongeze. You people are the ones who are going to drive this country into the future. Unaona mtu wa kujituma. Yaani anasoma, amesikia ya kwamba ukienda 254 iko kitu inaitwa Nyota. Mtu mwenyewe anaenda hapo 254 Nyota, anafinya. Alafu anasonga. Anaambiwa apply, ana apply. Anaambiwa kuja training, anakuja. Anaambiwa twende iko maneno hapo, unaenda. That is the spirit, the Kenyan spirit ya kujituma. And I must to say to all of you, congratulations. I see Kenyans. Naona huyu mama ako na mtoto. You know? Hajasema mi niko na mtoto nisiende. Alikuwa na mtoto, akabeba mtoto wake akaenda training. Amechukua mtoto wake amekuja hapa. Hiyo ni kujituma ama si kujituma? Si ni kujituma? Naona mama mwingine hapa ako sawa, anangojea. Miezi mbili tatu hivi atakuwa na mtoto, lakini amesema hata kama ni hivyo mimi nitakuwa pale. Hiyo ni kujituma ama si kujituma, my friends? Si ni kujituma? Yes.
That is the spirit.